Devout man, a God fear and together with all his family. Ehe, endelea.
He gave generously to those in need and prayed to God regularly.
Kiswahili inasema alitoa sadaka kwa wingi. He gave. Soma tu, soma hii yako tu hii. Ama unafungua Kiswahili? Fungua Kiswahili ama soma Kisungu tu tuende. Nimekuambia kile Kiswahili inasema.
Verse 2.
Yes. He gave, nataka urudi tu hapo. He mtu mtaua, ndio hiyo devout.
Mtu mtaua,
Mtu mtaua.
Mchaji wa Mungu,
Mchaji wa Mungu. Utaua na kumcha Mungu ni vitu mbili tofauti. A clean man and the one who fears God. It is not yet ukimcha Mungu wewe ni mtakatifu. No. Utakatifu ni jambo moja na kumcha Mungu ni ingine. Moja inazaa kutoka kwa ingine. So kwa sababu you fear God, you live a holy life. Ehe.
Yeye
Mtu mchaji Mungu, yeye na nyumba, Yes, nyumba yake yote.
nyumba yake yote.
Hebu sema nyumba yake yote. Sasa wewe hutaki kutumikia Mungu na hata nyumba yako haiamini Mungu, unaamini? Uko na kazi, hutaki kutumika kuanzia tu hapo nyumbani. Unataka tu ukae Mkristo anayekaa nyumba yake yote. This man has work. He fears God, ana work hard at least nyumba yake. Wengine ni nyumba yetu kidogo, lakini yeye ni nyumba yake yote. Alifanya kazi, mchaji wa Mungu. Wengine tuko na halfway, yeye ni yote, inamcha Mungu, yeye na nyumba yake yote. Haya, tuende kazi alifanya tena.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Hebu tuseme kwa Kiswahili, alikuwa akiwapa watu how many? How many? How many? Amesema watu ama si watu? Watu. Mkisema, mkikuja kwake mseme tunanunua stima, tunaweka stima kwa mjengo, anawapa sadaka nyingi. Mkisema tunalipia mtoto school fees, anawapa sadaka nyingi. Mkisema tunanunua kisima, anawapa sadaka nyingi. Haanzi kusema hapa kuna utoaji mwingi. Sasa Ben, unakumbuka mtu mwingine alisema hapa kuna utoaji mwingi, na hiyo utoaji tuko na type. Aliacha tukiwa na vumbi. Na akaenda kwingine kwa tent. Kwa tent na wao wakaanza kuinua cathedral. So utaenda wapi? Heri ukae nyumbani Eden, uchunge Eden yako tu hapo. Hallelujah! Imagine mnatuachia tiles zile ulinunua. Unaenda kwa kanisa kuanza kununua, hata si kununua tiles, ni kujenga, kuanza kununua kiwanja. Kwanza wako kwa hall. Uende uanze tena kununua. Ni lini utavuna mavuno? Ni lini utavuna mavuno ya matendo yako katika dunia hii? Mungu anaye reward kwa siri, ana reward openly. Uanze kuona Mungu ametutembelea, maana Mungu ni mwaminifu. Alikuwa anawapa watu sadaka nyingi, si mhubiri. Alikuwa anawapa watu sadaka nyingi. Mungu aliweka tu moyoni mwa huyu mtu, utanitumikia kwa kuwapa watu sadaka nyingi, hauwapatii kwa kuwapimia. Biblia ikiweka hilo neno nyingi, angesema tu alikuwa anawapa watu sadaka. Mungu akiweka nyingi, nataka ikufundishe kitu. Wewe unatoa tu kadonyere and then umelalamika sadaka nyingi. Hebu sema nyingi. Huwa mtu anakuuliza hana chakula, unamnunulia mpaka breakfast. Sadaka nyingi.
Alikuwa anawapa sadaka nyingi. Ehe, kazi yake ya pili
Na kumwomba Mungu daima.
na kuomba Mungu always. Kwa Kiingereza ni always. Basi hebu tuone mtu. Kulikuwa na akida, a captain. Akida ni captain wa kikosi. Hiyo bandi ya Italian band ilikuwanga na askari 100, so ni squad inaitwa battalion, a squad, a captain wa squad kwa serikali ni captain, anapiga saluti kwa wakubwa na akina amiri jeshi mkuu, analipwa kama askari. Zile sadaka nyingi ni kazi ya mshahara, anafanya kwa serikali, yes, lakini kila siku, hebu mtu asema daima aliomba daima, daima, daima. A captain will be busy. A captain si mtu ako na masaa mengi. A captain ni masaa mengi anaweka kazini. A captain, kuna wakati nilikuwanga naenda hapa naitwa na OCS kuombea watu wako kwa seli na waongelesha, na nikikuongelesha na kutoa. Na nilifanya hiyo kazi miaka 3 hapa, hii seli za hapa Mwiki. OCS walikuja, ilianza na Muya ambaye alikuwa mshirika hapa. Alipoletwa Muya akanianzisha hiyo, kukaja Kabiti, Kabiti akaendeleza, kukaja Hussein, Hussein akaendeleza, kumekuja Lelei, Lelei akaendeleza, na ananiitanga kuja uongelesha hao watu. Wakikubali kukusikia na ule utaniambia unaona huyu, naongea naye, nasema ule kijana anaitwa Yusuf umtoe, na wanakutoa. Umenihakikishia hiyo kitu umefanya imekuingiza hapo, utarudia. Tunasikizana hivyo, naenda nawaambia mkubwa huyu ameniambia hatarudia. Enda ninaomba na wao, naomba na wengine pia, na waacha hapo. One time nikapata OCS wa hii kituo alalangi, hana time, so anajiondoanga tu kidogo aenda ajiwekelee, lakini ofisi yake hakuanga na msaidizi. So nikaona captain ni kama huyo, hana time nyingi, lakini listen to this man Kornelio, kwa ajili ya kumcha Mungu na kuwa mtu mtaua, anawapa watu sadaka nyingi na ni mshahara. Waskara walipwangi pesa nyingi, hiyo kidogo tu anashare na watu sadaka nyingi. Kanisa wanasema tuko na ka fundraising, anawapa sadaka nyingi, alafu anaomba daily. Captain daily. Hebu kanisa sema daily. Wewe uliomba lini mwisho? A captain anaweza kaa tu, watu wanampigianga saluti na anasikia vizuri, anainuka mbio, hey, kuna maombi kanisani, anakimbia daily. Hapo ndio akija kuomba anaona watu wanaohitaji sadaka nyingi, maana anakuja madhabahuni kuomba daily. Captain, sikiza, nitakuonyesha vile tumesema. Nafikiria Dana ametangaza kidogo. Kama kabisa huwezi enda maombi BTM, bado enda. Enda lipa hiyo mia zinatakiwa za mtu. Sema tutangazie watu ule uni fulani mtu amelipa, nyinyi kujeni tuende tuombe. Huyo mtu atapiga magoti. Anapoomba Mungu, Mungu anaona hata wewe umepeana sadaka nyingi na bado uko kwa maombi, maana umefacilitate mtu kuomba. So unaomba through somebody kwa kumfacilitate aenda aombe. Kanisa, si useme amen. Najua namaliza sasa, sadaka nyingi. Sasa huyu mtu siku moja, Kornelio, malaika akamtokezea. Ninakata sasa. Malaika akamtokezea akamuita Kornelio. Kornelio akamtazama akaogopa sana, akauliza malaika, What is it, Lord? Hakuuliza who are you? Mtu aombaye daima anajua Mungu. Hata confuse Mungu na pepo aulize who are you? Alienda straight, what is it, my Lord? Ha, haleluya! Amezoea uwepo wa Mungu, so ukitokea aanzi kukemea mapepo. Kuna watu umekaa mbali na Mungu na unasema we ni mwokovu, umekaa mbali na Mungu kiwango Mungu anatokea, malaika akitokea unaanza kukemea pepo. Umekaa sana na mapepo ya kwamba hata malaika anakuja unafikiria ni pepo. Ama kaa karibu na malaika, akija unaona Bwana ametembea. Haleluya! So mtu anaomba anajuana na malaika, what is it? Ni nini Bwana? Hakusema wewe ni nani Bwana? Kama Sauli. Sauli aliuliza who are you Lord? Wakati ameangushwa akienda kupersecute kanisa, who are you Lord? Hajajuana na yeye, amekaa akimgonga. Mtu anagonga Yesu ndiye anaongeanga who are you? Mtu anazoea kuomba Yesu anasema what is it? Ninasikianga maujumbe. Leo unataka aje leo? Leo unataka aje? Mungu akamwambia, haleluya! Nifunge na hii. Mungu akamwambia malaika akamwambia, hebu soma hapo, soma hapo, soma hapo kwa Kiswahili. Nini? Amesema nini? Soma kwa Biblia yako. 1 2 3. Your prayers. Your prayers za nani? Your, kwa Kiswahili sala zako. Sala za nani? Sala za nani kanisa? Mbona mnaomba sala za Maria? Sala za nani? Mbona mnaambianga Maria waombee? Sala ni za nani? Nyinyi hamuoni uongo? Wacha nikwambie, sala ni za nani? Sala si za pasta. Hata pasta anaambiwa sala zako zimesikika. Hebu tell your neighbor sala zako. Mungu akiangalia vitabu anaona nini kwa account? Alipoangalia kwa Kornelio, kile kiliingia mbinguni, sala zako zimekubalika. Okay. Najua Biblia imetranslate, but the simple English ya first translation ya King James ni kwamba sala zako zimekubalika na sadaka zako, your alms ama gifts, your. Hivyo ndivyo Mungu anaturate. Kazi zako, maombi ni yako. Kama alikuita uombe, sala zako. Kama alikuita kupatia watu gift, gift zako. Hata kuambia mahubiri yako. Watu kama sisi tungeambiwa mahubiri yako. Bwana awabariki. Tumechelewa, simama, tutaenda siku hiyo ingine nitaongea how to serve God. Lakini ukiwa umesimama, simama tu kwa miguu yako, tufungie hapo. Simama, tumechelewa, kuna Holy Communion, poleni. Simama tu, ama unataka tukae? Hebu nishikie mtu mwambie sala zako, si ndio? Kuhubiri kwako, kutoa kwako, kufanya nini kwako, himizo lako. Wewe ni mtu wa kuhimiza watu. Anakuja anakuambia nilikupa kipawa cha kuhimiza watu, mahimizo yako imefanya nini? Imekubalika. Hata kuuliza kitu ambacho hata kupatia mafundisho yako. Ulisimama unanifundishia watu wangu, mafundisho yako imekubalika. You served me in this area. Be strong and do what? Work. Cornelio worked. Apart from being a captain in the kingdom of God, ana work. Hakuambiwa kazi yako ya captain ndio inafanya. Utaambiwa biashara yako imekubalika. Ni kazi unayofanya kanisani ndio itakubalika kule.
Hiyo biashara inakusaidiaje kuserve God? Hiyo kazi ya ukapten inasaidia akina nani? Anapata kazi ya ukapten, Mungu angelinda hiyo ukapten. Mungu atafaitia yeye fitina ikitoka kazini. Wachawi wakitaka adimotiwe, Mungu atampigania. Mungu atamwambia we kaa kando, hii vita si yako, hii vita ni vyangu, hivi vita ni vyangu, na anampigania vita. We unapiganiwanga ndio nini? We sasa unapiganiwanga ndio we ni wa faida gani? Mtawajua, ilisema mtajua miti, si ndio? Kwa matunda ya wewe tukujue na nini? Tukujue na nini? Sasa wewe tukujue aje? Na matunda, si ndio? Na sasa tukija hapa hatukuti tunda. Mungu akiangalia kama Yesu alipoenda kwa ule mkuyu, si alikaa akitarajia tunda. Kujeni waimbaji, tunaenda kuomba. Asante, tunaenda kuomba leo. Ninakuombea utoke katika slamba hii kulala church. Wapi Njeri?